Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, hebu angalia hii hali. Hii hali sio hali ya matengenezo ya kubabaisha babaisha. Tunaweza tukasubiri. Kama mwaka jana injinia wa mkoa nilimleta hapa mara 4. Kilichofanyika ni kwamba hivi hapo huwezi kutengeneza na maji haya. Wakasubiri kiangazi. Wakaweka udongo, wakakandamiza na nini na hivi, lakini karavati za kupitisha maji zilikuwa chache. Na hii nililikemea, nikasema jamani, mbona nasikia zilikuwa mbili sijui ngapi. Sasa Mheshimiwa Waziri, wewe angalia maji yalivyokuwa mengi haya, alafu unaweka kikaravati kimdomo kimoja hapa kingine kule. Matokeo yake huo udongo na nini kila kitu kilipopandishwa hapa kikafanya nini? Kikasenzuliwa. Kweli si kweli? Kweli. Kweli si kweli? Kweli. Mheshimiwa Waziri, nakuomba kwa niaba ya wananchi wangu wa Morogoro, hii ni sehemu ya biashara kubwa, ni biashara pana. Lengo letu kwa mkoa ilikuwa hii barabara ambayo imeandikwa kwenye utekelezaji wa ilani, lakini pia kwenye mipango ya mwaka jana ya wizara yako. Mwaka jana barabara zote zilisenzuliwa. Kwa hiyo mwaka jana tukuweka lami kwa sababu ilikuwa tunarudia kutengeneza barabara zilizobebwa. Morogoro ni likubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tulisema hivi na Mheshimiwa Rais alitusikiliza, tulisema hivi, tunaomba tupate barabara inayopitika. Tukipata barabara inayopitika uhai upo. Lakini hivi mheshimiwa haipitiki kabisa. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri sana.
Nimetumwa na jemedari wetu, kinara wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma nije kwenu Wanamlimba, kwanza kuwapa pole. Rais Samia anasema poleni sana kwa kadhia iliyowapata na changamoto iliyowapateni. Anayo taarifa ya kutokea maafa haya, lakini vile vile amepata taarifa hata ya huu msiba uliotokea, na ndio maana akanituma nije na timu yangu. Moja, tuone namna ambavyo mmeathirika, na mbili, tufanye kazi ya kurejesha mawasiliano, na tatu, tuhakikishe ya kwamba tunaweka suluhu ya kudumu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwanza tuone ile athari, mbili, turudishe, lazima watu wapite, alafu tatu, tuhakikishe kwamba tunaweka mpango wa kudumu, watu wasahau changamoto hii, labda tena kudra za Mungu, au sivyo jamani? Lakini jambo lingine alilonituma, amenituma niwaambieni, yeye Rais Samia anawapenda sana ninyi Wanamlimba, wana Morogoro. La kwanza, mtukubalie, kwa kuwa hii ni dharura, lazima tufanye kwa njia ya dharura, turudishe mawasiliano. Hapo vipi?
Hapo sawa.
La pili, kama nilivyoagizwa na kutumwa na Mheshimiwa Rais kwamba dharura ina muda wake, jambo hili lisiwe lenye kurejea rejea, lazima tuweke suluhu ya kudumu, tuweke daraja hapa lenye midomo yenye kupitisha maji. Hapo vipi mwenyekiti?
Hapo sawa.
Na ndio maana nikaja na hawa wabobezi. Hivi vyuma kazi yao ni hiyo, kwa sababu unajua barabara ikikatika ni barabara uchumi, barabara ni maisha, barabara ni mambo ya kijamii. Kama hivyo jana mmepata athari. Nataka niwaambieni, tunakuja kujenga hapa, tutupeni ushirikiano.
Hamna shaka.
Huyu bwana mle naye hapa, Engineer John Mkumbo, na natumia fursa hii kumpongeza, amefanya kazi nzuri ya haraka haraka. Poleni sana na muendelee kuwa na subira, muwe na subira wakati serikali inaendelea na kuchukua hatua za kurejesha mawasiliano. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Jana mimi na kakangu Comrade Adam Kighoma Malima tulipomfikishia Mheshimiwa Rais na wakuu wa mikoa wengine, sio ninyi peke yenu, mkoa wa Morogoro, tayari jana tu peke yake alituidhinishia fedha za dharura za mikoa yote, ikiwa ni pamoja na kule Lindi mlipoona tumekesha usiku na mchana siku 5 tunalala kwenye gari, bilioni 30. Mama Samia hoye!
Oye.
Yuko tayari kwa ajili ya wananchi. Sasa zile zitazibaziba viraka na zitaanzisha majenzi yale makubwa ya madaraja, au sivyo jamani?
Sawa sawa.
Na nimekusifu hapa Bwana Mkumbo, lakini nataka uifanye kazi hii kwa weledi mkubwa sana na kwa viwango ambavyo vitatufanya wananchi waridhike kwamba kazi imefanyika. Hapo vipi?
Hapo sawa.